Habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, kilichotokea kuhusiana na msanii anaenda kwa jina la MBOSSO ambaye wengi wanamuita Kirungi. Huyu ni msanii ambaye alikuwa anafanya kazi sambamba na Diamondplatnumz, na kama unavyofahamu kabisa kwamba alikuwa ni msanii ambaye anaimba nyimbo za mahadhi ya pwani. Sasa baada ya kujitoa katika record label ya WCB, tunaona mambo yameweza kubadilika ghafla, ambapo tunaona MBOSSO ameweza kujitoa katika record label ya WASAFI ambayo iko chini ya Diamondplatnumz, lakini baada ya hapo tunaona kuna hali mbaya na sintofahamu imeweza kujitokeza. Kilichotokea kwa MBOSSO bwana, ameweza kuposti video kupitia ukurasa wake wa Instagram akionyesha akiwa hospitali, au sio? Yuko hospitali na inaonekana kuna changamoto katika moyo wake, ambapo yeye mwenyewe ameweka video hiyo akiwa amelazwa katika hospitali, lakini pia akiwa amezungukwa na marafiki wakiwepo Idi Santos na marafiki zake wengine kama Chobi Dar es Salaam. Sasa inaonyesha kabisa ni wazi kabisa kwamba MBOSSO yuko katika hali mbaya ya kiafya, na kama unavyojua anasumbuliwa na mambo ya moyo, na kama unavyojua yupo kwenye matibabu na uangalizi wa madaktari, na hii imetokana tu baada ya kuweza kujitoa katika record label ya WASAFI. Mengi imeweza kuzungumzwa, lakini haijulikani kwa nini imekuwa hivyo na kwa nini ameweza kupata changamoto hiyo ghafla. Je, pengine labda mabosi zake wa zamani, hapa nazungumzia Diamond, pengine labda wamefanya yao jambo, kwa sababu ukiangalia kwa makini inaonyesha ni wazi kabisa kwamba MBOSSO hayuko sawa kabisa, na kiukweli anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kumlinda katika hali hii mbaya. Sasa Juma Lokole ameweza kuposti hichi kitu na akamwandikia "Pole sana MBOSSO, Allah atakufanyia wepesi, utapona kaka. Haya waambia kila mtu kwa muda wake, tumwombee msanii wetu." Hayo ilikuwa ni maneno ya Juma Lokole akiwaomba Watanzania waweze kumwombea MBOSSO, au sio? Na haya yametokea tu baada ya kujiondoa katika record label ya WCB. Sasa ngoja tuangalie, tuchungulie maoni ya wadau mbalimbali ambao wamekuwa wakifuatilia hili jambo. Mmoja akasema nilimwambia sitoke WASAFI huyu jamani, ona kilichompata. Ehe, wewe jamaa mkorofi sana. Hii comment imenifanya niunguze mboga. Mwingine anasema kwamba wasiibe tu daftari mashairi yake, daftari la mashairi yetu akiwa hospitali. Haya, mwingine kaandika kuumwa ni ibada, pole sana. Mwingine mshamloga kisa akaondoka kwenu. Ehe, dokta ni cheki homa ama UTI ama malaria nyie MBOSSO Khan. Mwingine semeni ukweli bwana, msiwe mmemlipisha mtoto watu bilioni ya hela ndio maana kaumwa. Manake unaweza ukamlipisha mtu pesa nyingi sana ikamletea changamoto na mshtuko na vitu kama hivyo. Mwingine anasema kwamba pole, wamemwambia akiondoka aache daftari mashairi, kapata mawazo, manake atakuwa ameacha daftari la mashairi. Mwingine anasema hivi dua za wambea zinapokelewa kweli? Mwingine anasema kwamba dokta panawasha anaumwa UTI hiyo. Mwingine akasema jamani, MBOSSO Mungu amponye, au sio? Mengi yameonekana kuzungumzwa na inaonekana kabisa kwamba wameweza kuzungumzia swala la MBOSSO kuumwa. Unajua ni msanii mkubwa sana, na kama unavyojua ni msanii ambaye kiukweli ameweza kufanya makubwa katika record label ya WASAFI. Sina maneno mengi, dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.